Kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu imeendelea hii leo kwenye hatua ambayo ni ya tatu, ambayo mtuhumiwa amekutwa na kesi ya kujibu, hivyo inapaswa ajitetee. Kwa hiyo utetezi umeendelea hii leo. Ukiachana na hiyo taarifa, kuna taarifa nyingine imeendelea kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limerejea rasmi, huku baadhi ya mambo mbalimbali wakijadili ikiwemo miswada mbalimbali ya sheria, ikiwemo sheria za Pareto kwamba inabidi zifutwe na mambo mengine kadha wa kadha ambayo bunge hilo limejadili, lakini pia maswali na majibu pia tumeweza kuyashuhudia. Sasa tukiachana na hiyo taarifa ya bunge, kuna taarifa ya kesi ya uhaini imeendelea kwenye hatua ya utetezi. Sasa interesting ni kwamba huo utetezi ambao umetokea, nataka tujadili tu utetezi tuone, je, Tundu Antipas Lissu amejitetea ipasavyo kwamba inaonekana hana hatia au ni kitu gani ambacho yeye ameweza kukizungumza hasa kwenye kesi yake. Sasa nataka tuangazie bwana huo utetezi upoje. Leo bwana, kwenye utetezi kuna maneno ameyazungumza, maneno ambayo mi binafsi nataka nikusomee au tuyaone ili mradi sasa tuanze kuyajadili. Anasema no reform no election ni anasema no reform no election si uhaini, bali ni kauli mbiu kudai mabadiliko ya kisheria na katiba kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tulizunguka kwenye balozi na asasi za kiraia kueleza ujumbe wetu kuhusu no reform no election. Kama ingekuwa ni kauli ya uhaini, tusingeweza kwenda maeneo hayo yote. Pia tulikwenda kwenye taasisi za dini za Kikristo na Kiislamu kuwaeleza maana ya no reform no election, lakini hatukwenda BAKWATA kwa sababu wao ni ma-CCM. Tundu Lissu. Sasa kwanza kuna ukiachana na hili alilozungumza, nikirudi nyuma kwenye tetezi mbalimbali ambazo amezungumza, kwa sababu leo ni siku ya tatu, utetezi bado unaendelea kwa upande wake. Hii ni hatua ya tatu, lakini leo kumekuwa na amemaliza, lakini tumeona maswali ya dodoso kutoka kwenye upande wa jamhuri, wakawa wanamuuliza kulingana na kile ambacho yeye amekizungumza. Sasa tukiachana na hivyo, narudi kwenye kauli ambayo yeye mwenyewe alishawahi kuitoa nyuma kwenye utetezi wake uliopita kwamba kauli ya no reform no election si kauli ya kwake yeye, yani yeye hakuanzisha hiyo kauli. Kauli ya no reform no election ilikuwa ni msingi wa chama kupitia kwa mwenyekiti wa Chadema wa kipindi hicho Bwana Freeman Mbowe, ambaye amemtuhumu kwamba Mbowe amekuwa ni mtu ambaye labda amewageuka, hakuwa ni mtu sahihi. Anasema baada ya kutoka gerezani Mbowe hakuwa mtu sahihi, akawa anapita katika njia ambazo yeye haziamini. Lakini bahati sio mbaya ni kwamba kauli ya no reform akaendeleza nayo baada ya kuingia madarakani au baada ya kuweza kukishika chama kwenye nafasi ya umwenyekiti. Kwa hiyo kauli hiyo kwamba ni kama anathibitisha kwamba huyo Mbowe ambaye mko naye yeye ndo alianzisha hii kauli na sisi tunasimama nayo. Sasa binafsi ninachokiona kwamba kwenye utetezi wake for me naamini kwamba hizi hoja ni nyepesi mno, na sijui huko mbele nini kitatokea, lakini ni hoja ni nyepesi mno. Nilitarajia kwamba hoja ambazo angeziweka zingekuwa ni hoja ambazo kwa mujibu wa katiba zinaeleza, kwa mujibu wa sheria za nchi zinaeleza. Sasa unavyosema tu no reform no election si uhaini, bali ni kauli mbiu ya kudai mabadiliko ya sheria na katiba kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. I don't know kwa mujibu wa sheria ipi au kwa mujibu wa taratibu zipi ambazo sisi wenyewe wa Tanzania tumejiwekea. So of course kesi inaendelea, kwenye hatua ya nne tutajua baada ya majaji kuweza kuchanganua hizi hoja, kwa sababu watu ambao ni jamhuri waliweza kuja na hoja ambazo binafsi naamini kwamba zina mashiko, kwa sababu yeye ndo alizungumza. Lakini pia ndo maana mahakama imemkuta na kesi ya kujibu kwamba yaliyozungumza labda jamhuri haikutunga, ni kweli alizungumza zile kauli zake kwamba tutakinukisha, lakini pia tutavuruga uchaguzi, lakini pia tutakwenda kukinukisha, tutavuruga uchaguzi, hakuna uchaguzi kabisa kufanyika. Hizo ndo kauli ambazo alizungumza na ndo maana amekutwa na kesi ya kujibu na anajitetea kama hivi. Sasa ukisema tu no reform no election si uhaini, maybe tafsiri ya uhaini ni namna gani ambayo yeye kama Tundu Lissu ameweza kuitafsiri, kwa sababu watu wanasema au upande wa mashtaka wamesema Uhaini ni kwa maana unapozuia uchaguzi ni kwa maana hutaki serikali ingie madarakani, na kama hutaki serikali ingie madarakani unataka kutumia njia gani? Ndo kwa maana ya no election. Lakini no reform no election, binafsi naamini ni kauli ambayo haijakaa sawa, na namna ambavyo wameitetea. Ni kauli nzuri binafsi, ni kauli nzuri, lakini kwa upande wa utetezi au kwa upande wa mashtaka wanaweza wakachukua hii neno kwamba no election, ulitaka kuzuia uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course katiba ndo hii tunayoitumia. Ungeacha maybe uchaguzi upite, then watu wafanye reform kwenye katiba, alafu sasa maybe uchaguzi ujao kuwe na katiba ambayo itaruhusu hayo mambo ambayo unayazungumza. Kwa mfano, kwa mujibu wa katiba uchaguzi unapaswa kufanyika kila baada ya miaka 5, na baada ya miaka 5 utafanyika uchaguzi mkuu, lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika kila baada ya miaka 5. Umeelewa? Ni kwa mujibu wa katiba ambayo sisi wenyewe wa Tanzania tumeweza kujiwekea. Sasa unapozungumza kwamba no election, moja kwa moja unaenda kinyume na katiba. Unaenda kinyume na katiba. Sasa na ukisema no election kwa maana hauhitaji serikali ambayo au hauhitaji serikali iundwe au hutaki uchaguzi ufanyike, watu waunde serikali au rais aingie madarakani aunde serikali. Binafsi naamini kwamba wanaweza wakatumia hii loophole kuweza kumkandamiza hapo mahakamani, kwa sababu binafsi naamini ni hoja ambazo ni nyepesi mno kuweza kuzipangua. Na unavyozungumza tu kwamba tulizunguka kwenye balozi za asasi za kiraia kueleza ujumbe wetu kuhusu no reform no election, kama ingekuwa ni kauli ya uhaini tusingeweza kwenda maeneo hayo yote. Binafsi bado naona ni nyepesi sana hii kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo upande wa mashtaka wanaweza wakaja na nguvu kubwa kwa sababu ya yale ambayo yeye ameyazungumza na tafsiri. Sasa of course tuiachie mahakama. Binafsi huo ndio ulikuwa ni maoni yangu kwamba ni hoja ambazo ni nyepesi ambazo wamezileta. Yaani ni hoja ambayo ni nyepesi mno ambayo inaweza ikamkuta na hatia moja kwa moja, kwa sababu baada ya hizi kauli zake tukaona kilichotokea, mwisho wa siku nchi ikaingia kwenye machafuko. Kwa hiyo upande wa mashtaka wanaweza wakawa na power kwa kutumia haya maneno yake. Anaweza akasema mmeona amesema no reform no election si uhaini, lakini baadaye umeona kilichotokea labda Oktoba. Kwa hiyo binafsi naamini ni hoja ambazo inabidi azijenge tena upya, aweze kuwa na power kwenye mahakama. Lakini akiendelea hivi naona namna gani ambavyo mahakama au upande wa mashtaka wa jamhuri wanaweza wakamweka kizuizini, na baadaye sasa hatua inayofuata, hatua ya nne, ni kwamba mahakama inaweza ikachukua sasa hoja zake ambazo ameziwasilisha, lakini pia na hoja za upande wa mashtaka ambazo wameziwasilisha, then wakapima na wakatafakari, then hatua ya tano ikawa ni hukumu. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya kumaliza huu utetezi wake, kitakachofuata sasa ni mashahidi nao watatoa utetezi wao na baadhi ya watu watatoa utetezi wao, then hatua inayofuata ni mahakama sasa kuweza kuchuja au kubaini mambo yote hayo. Je, ni kweli au si kweli? Kwa hiyo binafsi kuzungumza simply tu hivi, siamini kwamba mahakama wanaweza wakakuelewa kwamba no reform no election si uhaini, bali ni kauli mbiu ya kudai mabadiliko ya sheria na katiba kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo yale maneno yake ambayo anasema tutahamasisha uasi, tutazuia uchaguzi, tutakinukisha, binafsi naamini ni kwamba ni kauli ambazo kwa ngoja tuone maybe Lissu anaweza akaja na utetezi gani mwingine ukiachana na hiki kipengele ambacho mimi nimekichukua.